Chefu kamtu kenye kadogo, hata mkononi akajai, katoto kadogo kaduchu. We mtu nusu, nipe hiyo amana, nipe bwana, nipe amana niondoke zangu.
Nikwambie kitu?
Ha?
Sikujui ni juu. Bora uondoke.
Kamkubwa. Washambe kaka. Shemeji. Kamkubwa.
Mume wangu. Mume wangu. Hivi kwa nini umeamua kufanya uamuzi huu? Hivi huoni hali yenyewe tuliokuwa nayo? Leo hii utoke kurupu uende ukafanya uamuzi ambao unataka kufanya. Wewe unaona iko sahihi hiyo?
Mke wangu, nakupenda sana. Tena zaidi ya sana mama watoto. Lakini kwa hili nimeona bora nikushirikishe kwa sababu wewe ni wa thamani sana kwangu. Kidini, Kiislamu, mimi ni mtoto wa Kiislamu. Naruhusiwa kuoa wake wanne. Sijui umenielewa? Sitosheki na wewe mmoja. Nataka watatu. Lakini nimeanza na wa pili kwa sababu ndio hitaji langu la moyo linavyozungumza hivyo. Kwa hiyo naomba uniamini kwa hiki ambacho nimekisema na unisikilize pia. Sio kwa ubaya. Nimekushirikisha tu kwa sababu uko ndani ya nafsi yangu na sitaki tukwazane.
Kama nilivyokuambia ndio hivyo hivyo nazidi kukwambia mbele yake. Sitaki ushenzi katika hili. Anatakiwa akwambie ni kwa nini mimba imeharibika, na si kunipandisha pandisha kibesi na kuniambia mimi ndio chanzo. Mimi nimekuwa mchawi? Mimi nimekuwa mshirikina? Mimi nimekuwa dokta nimemtoa hicho kizazi? Eh? Nataka akwambie ukweli, mimba yangu imeharibika haribika vipi? Na araboko.
Hivi mnajua nyewe mimi mnanichanganya. Kwa sababu unachokiongea wewe ndicho alichoniambia huyu. Sasa sijui unaongea kitu gani nikaeleweka.
Nilichokuambia mimi ndio nimekwambia yeye huyu, si ndio?
Swadakta.
Shemeji. Nakwambia kabisa kinaga ubaga. Nisije nikafanya kitu mwisho wa siku ukaja kuniona mimi sina maana. Nimekuita kistaarabu kabisa uongee na mdogo wako.
Sawa, mimi nimekuelewa kwa hilo. Lakini hivi angalia wewe sisi tunavyoishi maisha. Kula kwetu kwenyewe kwa shida. Kula tunaweza tukala mchana kwa mara moja. Usiku sangie tunapiga ndefu. Leo hii unaenda kutafuta tena balaa lingine la mke wa pili kwenda kumuoa mwanamke uje naye humu ndani, si umpangie chumba chake. Hivi unaweza kutekeleza majukumu yote ya wake wawili hivyo?
Mke wangu, hata katika vitabu vimeandikwa mwanamke atazaa kwa uchungu na mwanaume atatafuta kwa jasho. Kwa hiyo hilo swala la riziki kutafuta niachie mimi. Sio, umeelewa? Na kama maamuzi ambayo unataka kuyafanya unayaona kwako hayako sawa, naweza nikakuruhusu ufanye unachojisikia wewe.
Odi. Mwamvita. Mwamvita. Odi. Mwamvita. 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 Afadhali shemeji nilivyokuona.
Nasemaje?
Nimekuja nimegonga sana, ila mke wako nahisi hayupo.
Una shida gani?
Nimemkopesha kiasi cha pesa, lakini mpaka leo naona kimya.
Nimekuuliza una shida gani?
Mkeo namdai.
Hiyo mimi hainihusu.
Sawa, haikuhusu, lakini mlivyotumia si alikushirikisha?
Nimekwambiaje? Hiyo mimi hainihusu.
Nataka umuulize mdogo wako akwambie ukweli, mimba yangu imeharibika haribika vipi? Full stop.
Haya, sawa. Niambie. Uongee hapa mbele ya mume wako akusikie. Mimba yake imeharibika vipi?
So dakta kabisa.
Dada, kama nilivyokuambia dada, chanzo cha kuharibika mimba ni yeye mwenyewe. Sijui kwa nini amekusumbua.
Sasa kumbe sababu unajua. Sababu ni wewe kuharibu mimba. Sasa hapa mlichoniitia hapa mimi mnataka kugundua nini? Eh? Mimi sitaki usumbufu bwana. Mimi mwenyewe nishachanganyikiwa na maisha. Nina madeni kibao, makausha damu, chupi mkononi, yote ananisubiri mimi. Sitaki mnisumbue. Mtajua wenyewe. Bua tu mimi. Sababu mnaijua mnanisumbua mimi.
Narabuku.
Mimi niko tayari kwa hilo, ila si kwa nia mbaya.
Mimi sina maamuzi yote zaidi ya maamuzi yangu nitakayofanya, najua mimi mwenyewe.
Wewe.
Najua mimi mwenyewe, siwezi kukwambia na maamuzi gani, ila nitakachokifanya nakijua mimi mwenyewe, kwa sababu ungekuwa mwanaume mwingine ambaye unaweza kunisikiliza, ungenisikiliza mume wangu, angalia hali yenyewe iliyokuwa hapa leo hii, unatafuta balala kwenda kuoa tena mke wa pili wa kazi gani tena? Mimi sikutoshelezi na kitu gani labda.
Basi mimi kama utaamua hivyo, mimi nitasimama kwenye msimamo wangu mimi kama mume. Toka, ingia ndani. Ingia ndani.
Kuisunga e. Nasiala kuisunga nene kakonko nasiala kuisunga. Nasiala kuisunga e. Nene kakonko nasiala kuisunga. Numa iyafwa nasiala. Baba huyo. Hai, karibuni. Karibuni. Vipi, mbona kama wageni leo?
Shikamoo mama.
Marahaba. Vipi hali?
Nashukuru Mungu.
Vipi anko kakupatia?
Nini?
Simesema nikakupatia kila alichonipa bibi.
Nini? Ah, mzee wa masigareti. Huo moshi basi hata muda mwingine huwa anatolea tolea hata masikioni bwana. Ah. Hivyo hivyo.
Sema upepo unatoka huko unakuja huko.
Ah. Unajua Pashambe, kuna muda mwingine unapofika unabidi tuangalie watu wa kutembea nao au wa kuwa nao katika maisha. Nazungumzia marafiki. Tena hasa kwa upande wako wewe. Unajua nimekaa na mtoto Malunga amekukanyagia sana. Sana sana, nikaongea vitu vyake yani ovyo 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 ovyo, anakusema wewe.
Kwani mna matatizo gani lakini? Eh? Na wewe nilikwambia nini?
Simwambie mtu.
Sasa mbona unamuuliza hapa?
Sasa alinilazimisha.
Shedafa, usitafute nikupe lazi ya ukubwani. Achaneni kabisa na amana yangu. Mimi kumpa huyu, msinione kwamba sina akili. Umenielewa? Sasa basi, sitaki matatizo na wewe. Mbwa mbuzi wewe.
Na wewe nikija kusikia tena unaniambia habari hizi, nitakupokonya. Usione kama mimi sina akili. Kwendra. Kwani hao wana matatizo gani? Huyu anataka hii amana, huyu anataka hii amana. Wale maidevu nao hivyo hivyo. Wanatafuta nini? Sitaki uitoe.
Eti anasemeje? Yaani wewe eti huwezi kuendesha maisha yako. Yaani huwezi kuendesha maisha yako vizuri pasipokuwa utafuta hiyo nini hiyo amana hiyo. Kwani wewe mpaka mjengo unaupata mjengo huu ilikuwa ni amana?
Hapana.
Sasa je?
Kwa nguvu zangu mwenyewe.
Yule mtoto snitch. Na kitu kingine pia anapita mtaani anazungumza zungumza. Yule sasa ana dalili za umbea umbea. Yule ana dalili za umbea umbea. Unajua ukimwangalia vizuri jinsi alivyo na maneno yake anayozungumza, yaani wazungu wanasema different kabisa. Yaani tofauti tofauti. Si ndio umepatia mdomo mwe. Hivyo hivyo.
Umemaliza?
Lingine. Lingine bwana, kusema kweli hamna, ila si unajua ni swala.
Hebu acha tamaa kwa. Hiyo tamaa.
Sasa vipi sasa hiyo buku mimi nibarikia hata nikale iftari huko Mbweni jamani? Eh?
Omba.
Sasa mimi nikomboe kama mimi nikaanza kukomboa jamani kweli?
Uchukue mimi mumeo. Sema kwa sababu umenipa taarifa muhimu.
Sasa sasa ungefanya hivi, yaani niongeze hiyo buku ili hata kama nikipata taarifa zingine nione ku
Hiyo na kutosha. Acha tamaa. Huruma sio malezi.
Chefu kamtu kenye kadogo, hata mkononi akajai, katoto kadogo kaduchu. We mtu nusu, nipe hiyo amana, nipe bwana, nipe amana niondoke zangu.
Nikwambie kitu?
Ha?
Sikujui nijue. Bora uondoke.